Habari yenu. Tumefurahi sana kufika hapa leo na madhumuni ya sisi kupanga kukuja ilikuwa ni kuja kusikia maneno yenu vile mambo inaendelea, kwa tunakuja kuwajulia hali, tujue hali ya Sangailu iko namna gani. Ilikuwa hakuna siasa tunakuja kuongea kwa ajili ya wakati ya siasa bado. Sisi tulikuwa tunataka tujumuike na jamii yetu ambao wako hapa Sangailu, tujue vile wako wakati hii, kwa ajili tunajua tunatarajia mvua inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuletee mvua, na mvua ikikosekana lazima tujue vile tutajipanga, ndio watu wa Sangailu wakuwe na maji, wakuwe na chakula, vile ambaye kila mwaka tunajaribu kufanya inshallah. Tuliamua tukuje na viongozi wengine wa Samawadhal. Nafikiri wengi tangu wachaguliwe hawajafika Sangailu, kasema lazima pia mkuje ndo mujue Samawadhal tuko viongozi wengi, tuko na mawaziri wa county government, tuko na chief officers, wako wengine ambaye pia hatujakuja na wao ambao wanafanya kwa county. Inshallah polepole pia wao watafika ndo muwajue. Tuko na ma MCAs wetu, nafikiri pia wao wanafanya kazi yao. Sisi tunataka tushirikiane kama viongozi tofauti tofauti kwa kila ofisi ambayo iko Garissa County, tuone vile tunaweza kuweka fikra yetu pamoja ndo tuweze kuendelesha maisha ya familia yetu ya Samawadhal. Sisi kama familia tunategemea mifugo. Maisha yetu yote imekuwa tunategemea mifugo, lakini sasa muda ikiendelea, tunaona maisha yetu ya zamani haiwezi kuendelea kama vile wazee wetu zamani walikuwa wanafanya. Tuko na shida ya mipaka. Tukijaribu kupeleka mfugo wetu Tana River, watu wanasumbuliwa. Tukijaribu kukwenda upande ya Lamu, watu ya mfugo wanasumbuliwa. Tukishuka tutoke upande wa Garissa twende Kitui huko chini kutafuta chakula, watu wetu wafugaji wanasumbuliwa. Lazima sasa kama jamii tukae pamoja, tuone vipi tunaweza kuendelesha maisha yetu ya kufuga mifugo, na tutafute pia njia ingine, kama ni ukulima ama tulime kwa sababu ya mifugo. Hiyo ni kitu lazima tukae chini tukubaliane, ni kitu ambayo tunaweza chukua tuifanye pamoja ndio tuweze kubadilisha maisha yetu. Maisha yetu haiwezi endelea kama hatuwezi kubadilisha. Lazima tubadilishe na tufikirie vipi tunaweza kuendeleza. Si lazima tuache mifugo ama tuache mila yetu. Tutashikilia mila yetu na tutashikilia mifugo yetu, lakini lazima tutafute njia nyingine ambayo inaweza kutulisha sisi kama binadamu na kulisha mifugo yetu. Na hiyo vitu iko ni sisi tu kujipanga, na sisi tunatafuta njia pia kwa serikali kuu tuweze kujipanga, tuone vile tunaweza kuweka shamba kubwa hapa upande ya Ijara constituency ambaye italisha mifugo yetu inshallah. Wenzangu, siku karibu nafikiri nitatoka hii kategori ya vijana. Baada ya mwaka kidogo nitatoka kwa kategori ya vijana niingie kategori ya wazee. Lakini watu wangu wa Sangailu, yangu ni ya kuwashukuru sana. Tulikuwa tumekuja ndo tuonane uso kwa uso na tusikie, ndo tujue zile vitu ambaye inagusa watu ya Sangailu na tuweze kukaa chini na kufikiria vile kuleta suluhisho. Tunataka Ijara yote iwe kwa national grid. Nafikiri Bodhai pia iko plan, Bodhai tufuatilie ikuwe kwa national grid. Ya kumalizia, Nafikiri viongozi wengine mbele yangu wameongea, wamesema sisi kama jamii ya Samawadhal lazima tukuwe na midnimo, umoja, unity. Tusikubali mtu yoyote atudanganye. Kama Samawadhal wanataka cheo yoyote Garissa County hii, bila umoja yetu hatuwezi kufaulu. Na mimi nimesikia, sasa si wakati ya siasa, lakini nimesikia Samawadhal wengi wameniambia, wamesema safari hii ukituletea maneno ya seneta tutakuacha mwingi. Hiyo tumesikia. Sasa kama familia lazima tutakaa chini tuongee, tujue vipi tutajipanga ndo tukuwe na umoja na tujue vipi tutajipanga. Hatutaki kupangwa na watu wengine. Kitu moja ambaye ni muhimu sana Samawadhal, tusikubali mtu yoyote ambaye kama ni kiongozi upande yoyote ambaye si Samawadhal na anatumia viongozi Samawadhal kutupangia sisi maisha yetu ya kisiasa, hiyo maneno tukatae. Hakuna mtu kama ni mwanasiasa ama ni waziri kwa national government ama ako na cheo yoyote Kenya hii, mtu yoyote ambaye si familia anataka kutupangia sisi maisha yetu ya siasa, hiyo maneno hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Sisi kama Samawadhal wenyewe tuko na wazee ya kutosha, tuko na vijana ya kutosha, tuko na wamama na wasichana ya kutosha, na wote wako na akili timamu, wanaweza kujiamulia njia yao ya siasa. Mtu mwingine yoyote ambaye anafikiri atakuja ashikane na viongozi wawili watatu atupangie sisi Samawadhal siasa, huyo mtu asahau. Hatuwezi kubali, na nyinyi msikubali kama Samawadhal. Kama iko jambo yoyote tunatatua, sisi tumejitatulia miaka yote kama Samawadhal. Mwenyezi Mungu ndo tunaweka mbele, tunaomba Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anatuletea suluhu, na sisi tunasuluhisha shida zetu wenyewe. Sisi tunataka boda yetu kutoka Huluho mpaka Abalatiro, fikra yoyote ya siasa ambayo italetwa katika Samawadhal itoke katikati yetu, itoke katikati yetu. Mimi nataka kuwaomba mandugu zangu, tukue tuangalie sana maoni yoyote ambayo tunaletewa na mtu yoyote, lazima tuipime vizuri sana, tujue nia ya huyu mtu inatokana na wapi, kwa vile umoja wetu ni muhimu. Ugas hapa aliongea akasema wao pia wanafaa kwenda Nairobi. Jumamosi wako na mkutano na mandugu zetu Sinwak, na mara mingi geti yetu ndo wamekuwa wakiendelesha mambo ya mazungumzo yetu na jamii, mandugu zetu Sinwak. Na gate wamekaa mara mingi, na tumekaa pamoja na gate na tumechukua maoni ya Samawadhal kuhusu wale vijana 6 waliuliwa. Leo tulikubaliana kama familia ya kwamba kama masharti yetu haiwezi kutimizwa, sisi kama Samawadhal tutasema pole kwa familia wale walifariki na tutalipa ugas.
Rashid, na tukasema tutalipa damu yao kama familia, na hiyo ilikuwa msimamo yetu. Na nafikiri kesho wakienda kwa mazungumzo, tutangojea tusikie matokeo. Maneno ni sawa? Hiyo maneno ni sawa? Hiyo maneno imetoka kwa Samawadha, ilitoka kwa Samawadha. Sasa unajua viongozi gate wao ndo wamekaribia familia, wanajua uchungu na shida ya familia. Tulipoanza hii mazungumzo tulisema kutoka mwanzo tutasimama na msimamo mmoja, na mtu yoyote ambaye atakuja na mabadiliko, huyo mtu ako na madoadoa, na hiyo madoadoa akicheza tutasafisha. Tutasafisha tu, because hatuwezi kukubali. Tukikubaliana kauli moja kama familia, tutasimama hapo hapo, na kama tutabadilisha, tutabadilisha wote kama familia. Hatuwezi wacha mtu nyuma. Ile uchungu tulisikia wakati ile ndio ilitufanya tuchukue maamuzi ambaye tulisimama kama familia kwa ajili ya uchungu ile ambayo tulikuwa nayo wakati hiyo. Leo itakuwa tumesahau ile kitu imefanyika kwa vijana. Kwani sisi ni binadamu aina gani? Kwani sisi ni wanyama? Kama tuko na uchungu mpaka tupate ile kitu tunataka, la sivyo watu wakae kando. Sasa sisi shida iko upande wetu, nafikiri mandugu zetu Sinwak hawana shida, tunataka kuongea na wao mambo ya amani vile tutakaa, lakini mpande yetu lazima tukue na msimamo ile ile. Sina maneno ingine. Nimefurahi sana kuwaona, nimefurahi kufika hapa, tunawashukuru sana. Ile kitu tunaomba ni Mwenyezi Mungu atupatie mvua ya kutosha ndio tuweze kulisha wanyama yetu na maisha yetu iendelee inshallah. Mwenyezi Mungu awabariki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.